Naitwa Romana Gervas. Mwanangu anasoma kidato cha pili, anaitwa Chrysogon Polychronius Sabuni, na nimekuja leo kwa ajili ya kumchukua kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini katika kuja kumchukua nimefurahi sana kwa sababu ya kwanza mapokezi niliyoyapata tu mara nilipoingia, kwa sababu baada ya kuingia tu tulienda kuonana na academic master ambaye alitupa summary ya maendeleo ya mtoto, ambapo baada ya kupata summary tukapata nafasi ya kuonana na mwalimu wa darasa ambaye tulijadili naye changamoto baadhi ambazo zilikuwa zinamkabili mtoto na jinsi ambavyo amefanya improvements. Kwa hiyo kiukweli nimefurahia sana, na mara zote ninapokuja Sullivan ninapata matumaini, na natamani wazazi wenzangu muonje hiki ambacho sisi wazazi ambao watoto wetu wanasoma hapa Sullivan wanakuwa wanakipata.
Unawasihi nini sasa wazazi wengine kipindi hiki cha mapumziko mafupi wanapowachukua watoto wao na kwenda nao nyumbani?
Katika kipindi hiki cha mapumziko, kwa sababu tunaelekea katika sikukuu za Pasaka pamoja na Idi, kikubwa tunapenda kuwaambia wazazi wenzangu tuendeleze yale malezi mazuri ambayo watoto wamekuwa wamepewa ya kiroho katika malezi ya kidini pamoja na kitaaluma, kwamba mtoto anaporudi nyumbani basi sisi kama wazazi tuwakumbushe kwamba wana wajibu wa kumkumbuka Mungu katika likizo, pia katika kukumbuka masomo na pia katika kuendeleza adabu njema na kuwa na malezi mazuri, kwa sababu kule mtaani wanapokwenda wanakutana na vitu tofauti. Basi kama wazazi tuweze kuplay role yetu kama ambavyo walimu wa Sullivan wanatusaidia katika malezi ya watoto, basi tunapowarudisha nyumbani tusiende kuharibu kile ambacho wamekipata Sullivan.
Maendeleo ya mtoto wako yakoje toka umemleta Sullivan na leo unakuja kumchukua kwenye robo mwaka hii? Unaonaje maendeleo yake ya mwanzo na sasa yalivyo?
Yani katika vitu ambavyo I can say I'm very happy, I'm very proud kwa sababu nimeona I can say kwamba I've seen wonders, kwa sababu mtoto wangu alikuwa amehamia shule ya Sullivan katika awamu ya pili akiwa kidato cha kwanza, lakini sasa hivi nimeona wonders kwa sababu kwanza ni miujiza. Mwanangu alikuwa anapata division F, anapata D, lakini kwa sasa hivi zote zimeondoka. Alipata division 3 mara ya kwanza, lakini sasa hivi ameweza kuimprove, amepata division 2. Kwa hiyo kiukweli sijui niseme nini, lakini nawapongeza sana walimu wa Sullivan, uongozi wa Sullivan pamoja na wafanyakazi wote, kwa sababu kiukweli tunaona matokeo. Yani sio kwa kuambiwa, yani mimi naona, mimi kama mzazi ambaye nilimtoa mwanangu kutoka shule moja ambayo sikuwa na furaha nayo na kumleta Sullivan, ninaona na I can say I'm so proud and I'm so happy kiukweli. Na nimemwahidi mwanangu zawadi na nitampa, na kiukweli nimefurahi sana.
Unawaambia nini sasa wazazi ambao hawajafanikiwa kuwaleta watoto wao au wanatamani kuwahamisha watoto wao kuwatafutia shule nyingine? Unawaambia nini?
Kiukweli Sullivan ni zaidi ya shule. Kwenye vitu vingi ambavyo niliviona kutoka hapa, mimi kitu ambacho ninachoweza kuambia, wajaribu waone, hawatajutia katika maisha yao. Kama ambavyo mimi nilipewa sifa za Sullivan nikamleta mtoto wangu, na kweli kwa sasa hivi yani naweza kusema mimi ni shuhuda namba moja kwamba Sullivan is the best. Hata kama mtoto yuko sehemu ambayo sio nzuri, mzazi unaweza ukamleta Sullivan na hautojutia kabisa.
Moja ya kitu ambacho najivunia hapa Sullivan kwamba mtoto wangu anapata kitu cha utofauti, ni kitu gani ambacho kinakuvutia wewe kama mzazi? Ukikaa naye unaona kabisa Sullivan umembadilisha kiasi fulani ambapo alikuwa hayuko hivi, lakini kitu fulani kimenivutia sana kinatolewa pale Sullivan. Ni kitu gani ambacho unaweza kuapprove?
Vitu viko, naweza kusema vitu vikubwa vitatu. Kwanza kwenye malezi ya kidini, kwa sababu mtoto wangu yeye amekuwa mstari wa mbele sana sasa hivi hata kuwasisitiza wenzake kuhusu kusali. Na katika mimi kama Mkatoliki, katika kipindi hiki cha Kwaresma nimefurahia sana kwamba Sullivan wanatambua kila dini, kwa sababu mwanangu yuko ni Mkatoliki, anasema anafunga, na walimu na uongozi wa shule unatambua kwamba kuna watoto wanaofunga na wanapewa chakula kizuri jioni muda wa kufungua, na pia wanasali sana. Kitu cha pili ni ushirikiano wa walimu, kwa sababu kumekuwa na vikao kila wanapofanya mitihani ya mwezi tunaitwa wazazi kwa Kwa ajili ya kuja kujadili maendeleo ya watoto, kitu ambacho sijawahi kukisikia katika shule nyingine yoyote zaidi ya Sullivan, kwamba mwalimu, mwanafunzi na mtoto mnakaa pamoja, mnajadili, mnaangalia ni wapi ambapo pameteleza, mnarekebisha, mnasaidiana. Hichi ni kitu cha pekee ambacho nimepata Sullivan peke yake. Na kitu kingine, hii ni shule ambayo ya kwanza kabisa ambayo katika maisha yangu nimeona kwamba kila inapopata matokeo basi kuna ibada ya shukrani kama ambayo tuliifanya mara ya mwisho, na ni mara yangu ya kwanza. Mimi nimesoma sekondari, nimesomesha wadogo zangu, lakini hichi kitu sijawahi kukiona wala sijawahi kukiexperience kwamba shule hii wanajua umuhimu wa kushukuru na wanashukuru kila tu wanapopata matokeo mazuri, na Mungu anazidi kuibariki hii shule kutokana na kwamba ni shule ambayo inakumbuka kurudisha fadhila kwa Mungu na kurudisha fadhila kwa kile ambacho amekipata.
Tunaelekea sasa kwenye sikukuu hizi za Pasaka pamoja na Idi. Unawatakia heri gani wazazi na wanafunzi wote?
Uongozi wa shule ya Sullivan, wazazi wenzangu, walimu na wafanyakazi wote wa Sullivan pamoja na wanafunzi wote, nawatakia heri ya sikukuu ya Pasaka pamoja na sikukuu ya Idi. Naombea Mungu ikawe ya amani, kila mmoja akapate kufurahia na kila mmoja akapate kuwa na amani na maisha mazuri.
Neno lako la mwisho labda kwa mtoto wako?
Neno langu la mwisho kwa mtoto wangu, kwanza nampenda sana, ni mtoto wangu wa pekee, na pia namtakia heri na baraka nyingi anapoendelea kuwepo hapa Sullivan. Ni sehemu sahihi na namshukuru Mungu kwa ajili yake kwamba Mungu aliniongoza nikamleta mahali hapa.
Shukrani sana.
Asante.